Kabila la Wasara na tamaduni zao za kutisha. Bara la Afrika ni moja la bara ambalo lina historia ndefu sana hapa duniani. Historia ambayo ilijengwa na Waafrika wenyewe na zingine zilijengwa na watu ambao sio Waafrika, lakini wakishirikiana na Waafrika. Kwa upande mwingine, kuna tamaduni ambazo zilianzishwa na Waafrika wenyewe ili kukabili mazingira yao, na zipo tamaduni zingine ambazo Waafrika walizianzisha kutokana na ujio wa wageni. Miongoni mwa makabila ambao tamaduni zao zimeletwa kutokana na ujio wa wageni, mfano mzuri ni wa Makonde kutoka kusini mwa Tanzania na Wasara au Wakeni kutoka kusini mwa nchi ya Chadi. Makala hii fupi tutaangalia kabila la Wasara na utamaduni wao wa kujichora usoni na kutoboa midomo wenye kuhusiana na biashara ya utumwa. Lakini ukweli ni kwamba kabila hili halikuandika chochote juu ya historia yao, hivyo ilikuwa ni kazi kwa wanakiolojia kufanya utafiti. Wanaakiolojia walifanikiwa kuvumbua vitu vingi vilivyosaidia kufahamu historia ya kabila la Wasara. Kwa mfano, mabaki ya nyumba, michoro, vyungu, vifaa vya chuma, mawe na vyombo mbalimbali ambavyo vilifanyiwa utafiti wa akiolojia. Wasara wa Karen ni moja ya kabila linalopatikana katika familia ama lugha Nilo-Saharan. Lugha wanayoongea inaitwa Bongo Bagimi. Wanapatikana kusini mwa nchi ya Chadi na wachache wanapatikana katika nchi ya Afrika ya Kati. Ni miongoni mwa makabila ambao tamaduni zao zina uhusiano mkubwa na biashara ya utumwa, ilikuwa ikihusisha kuvuka jangwa la Sahara. Wasara ni miongoni mwa makabila ambayo kwa sasa tamaduni zao zimepotea kutokana na tamaduni hizo kuhusishwa na masuala ya utumwa, yaani kama vile historia ya kujichonga meno, kuchanja chale na kutoboa ndonya kwa kila kabila la Wamakonde wanaopatikana kusini mwa Tanzania. Kabila hili la Wasara lina mgawanyiko ambao unaotokana na utofauti wa kijiografia, kisiasa na wakati mwingine hata kiukoo. Asili ya neno Sara linahusiana sana na watu wa Misri juu ya uwepo wa Mungu jua. Neno hili ni la Kiarabu lenye maana watoto Ra. Ra alikuwa mungu jua wa watu wa Misri. Asili ya jamii ya Wasara ilianzia huko Afrika Kaskazini katika maeneo yaliyofahamika kama mto Chari na ziwa Chadi. Wakazi wa mwanzo wa jamii hizi walifahamika kama Wasao ambao waliishi maeneo hayo takribani karne ya 6 kabla Kristo kuzaliwa. Kwenye miaka ya 900 mpaka 1000 miji ya wakazi ya Wasao ilikuwa imeendelea kwa kiasi kikubwa. Kama ilivyo kwa Wabantu, pia Wasao waliweza kuhama kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe na uvamizi wa Waarabu. Hivyo wakagawanyika, wapo waliobaki hapo na wengine walienda kaskazini mashariki mwa mto Naili. Kutokana na kuhama huko, nchi ya wakazi wa Wasao ikaanguka na ndio ukawa mwisho wa jamii za Wasao na kukawa na jamii ya Wasara mara baada ya kuchangamana na watu wa Misri. Kwenye karne ya 9 na ya 10, biashara utumwa ilikuwa imeshamili kaskazini mwa bara la Afrika. Miongoni mwa makabila yaliyoathiriwa sana kiutamaduni ni Wasara. Utamaduni wa kujichora usoni na kutoboa midomo kabla ya utumwa haukuwepo, ila tamaduni hizi zilikuja kuwepo mara baada ya biashara utumwa kushamiri. Kwa kawaida hakuna mtu aliyependa kuwa mtumwa, bali watu walikuwa wakilazimishwa kuwa watumwa. Hivyo kwa jamii za Waafrika suala la utumwa lilipingwa sana. Biashara utumwa ilihitaji watu waliokamilika kimaumbile na kimuonekano, yaani mtumwa hakupaswa kuwa na jeraha wala michubuko. Hivyo jamii za Wasara waliamua kujichora usoni na kutoboa midomo kwa kutumia kisu cha moto kwa ajili ya kujiweka alama, ili Waarabu wakija wasiwachukue utumwani, kwani alama hizo zilikuwa kama vile vidonda. Hivyo kila mwanajamii alipaswa kufanya hivyo, kwani asipofanya hivyo atachukuliwa utumwani. Hivyo ikawa hivyo vizazi hadi vizazi, na ikalisisha kama sehemu ya utamaduni. Na kwa wakati huo asiyejichora aliitwa mtumwa na alitengwa na jamii. Historia inafanana na ile ya Wamakonde. Ukweli ni kwamba uchorwaji wa michoro hiyo usoni na utoboaji wa midomo ilikuwa na maumivu makubwa sana. Hakukuwa na ganzi. Ilichukua wiki 2 hadi 3 kwa mtu kupona maumivu hayo. Kwa sasa utamaduni huu unaonekana kupitwa na wakati, kwa maana sasa hivi mzungu akija kumtawala Mwafrika kama zamani, basi cha moto atakiona.
Ila wametumia njia ya imani kuja kututawala. Mfumo wa ndoa wa jamii ya Wasara upo tofauti kidogo na jamii zingine za Kiafrika kulingana na mila na desturi za Wasara. Mume anapaswa kutoa mtama kwa familia ya mke ili apate kuoa. Ndoa za mitala zilikuwepo, na kwa upande mwingine taraka zilihusika kwa kiasi kikubwa. Dini na imani kwa jamii za Wasara ilikuwa kama ifuatavyo. Kipindi kabla ya ujio wa Waislamu, Wasara waliabudu miungu yao, miungu ya jua. Na mara kipindi cha Waislamu, wapo walikuwa Waislamu na wapo walioendelea kuwa na imani zao zingine. Na mwisho kipindi cha ukoloni, wapo waliokuwa Wakristo na wengine wakiwa Waislamu na dini zingine za jadi. Kabila la Wasara na tamaduni zao za kutisha. Kwa makala zaidi ungana nasi hapa hapa.